Piga makofi na vigelegele kwa utukufu wa Bwana. Mungu ni mwema sana siku zote. Sema amena. Basi acha nihubiri kwa dakika chache tu, kisha nimwachie mke wangu aendelee. Sawa? Neno ambayo Mungu ametupatia ni neno ambayo inasema to redeem the time. Mwambie mwenzako ko redeem the time. Tukomboe nini? The Bible says that we supposed to redeem the time because the day are evil.
Amen.
Sawa? Tukomboe muda kwa sababu siku tunayoishi ni siku mbaya. Sema amena.
Amen.
Mwambie mwenzako siku ambayo tunayoishi ni siku mbaya. Sema amena. Sasa leo tutajifunza neno juu ya kukomboa muda, kwa sababu ni neno ambalo Mungu amenipatia kwa hakika mwaka huu, na huyu mwaka niko naendelea kuimaliza. Ametupatia na mke wangu mwaka wa kusema tuambie watu tukomboe nini?
Muda.
Kwa sababu time is what? Time is what? Mwambie mwenzako time is money.
Amen.
Sema amena.
Amen.
Anatuambia tukomboe muda kwa sababu muda ni pesa. Mwambie mwenzako muda ni pesa. Sikia nikuambie, usipoteze muda hata siku moja, wala mwenzako asikupotezee muda, wala dunia isikupotezee muda, kwa sababu muda ni pesa. Sema amena.
Amen.
Na Mungu wetu ni Mungu wa nini? Wa muda, wa time. Mungu anatembea na nini? Na time. Mungu wetu ni Mungu wa muda, na Mungu anatembea na plan, na Mungu anatembea na time.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa ni lazima, kama Mungu anatembea na time, ni lazima tukomboe muda, kwa sababu Jesus is coming back very soon. Mwambie mwenzako Jesus is coming back very soon. Ambia mwenzako vile. Nataka nikuambie kama Yesu anakuja, iko mlangoni. Nipende usipende, lakini Yesu anakuja.
Amen.
Haujanisikia vizuri, acha niendelee.
Amen.
Upende usipende, Yesu anakuja.
Amen.
Hawa hawajanisikia, acha niende huko. Nataka nikuambie hivi, upende usipopenda, Yesu anafanya nini?
Yes.
Iko mlangoni anakuja.
Amen.
Wewe uwe ujifurahishe, ufanye vyako, lakini ujue kama Jesus is coming
Amen.
Amen.
back very soon. Sema amena.
Amen.
Yesu anakuja. Sasa anatuambia tukomboe muda, maana muda ni kitu cha maana sana, na Mungu anafanya kila kitu chote kwa wakati wake. Sema amena.
Amen.
Ndio maana nataka nikuambie usijisumbue kwa maisha yako, maana Mungu anajua maisha yako.
Amen.
Mungu anajua wakati wako.
Amen.
Kila mtu wote ana wakati wake.
Amen.
Sema amena.
Amen.
Na Mungu anafanya kitu kizuri kwa wakati wake. Mwambie mwenzako Mungu anafanya kitu kizuri kwa wakati wake.
Mungu anafanya kitu kizuri kwa wakati wake.
Usijisumbue na mambo yoyote.
Amen.
Usijisumbue na maisha yote. Usijisumbue na shida yenye uko nayo.
Amen.
Usijisumbue na matatizo yenye uko nayo.
Amen.
Mungu atatimiza kila kitu chochote kenye aliahidi kwa wakati wake.
Amen.
Na Mungu iko mlangoni kwa kutimiza kile ambacho alizungumza juu yako.
Amen.
Maana Mungu wetu ni wa baraka. Mungu wetu ni wa miujiza.
Amen.
Mungu wetu anainua. Mungu wetu anatoa mavumbini na anapandisha juu.
Yes. Amen.
Mungu wetu anatoa wale watu wanadharauliwa, wanaheshimika.
Amen.
Sema amena.
Amen.
Mungu wetu anafanya kile kitu kinachoshindikana kinawezekana.
Yes. Amen.
Sema amena.
Amen.
Usijidharau, mwambie mwenzako usijidharau. Wewe ni mtu wa maana. Maana Mungu anakujua. Mungu amekuchagua kwa purpose. Mwambie mwenzako kwa purpose. Tusome neno la Mungu. Tunasoma katika Waefeso sura 5 na mstari wa 16 hadi 17. Tunasoma haraka haraka. Msomaji anatusomea pale, mwenye yuko na Bible anaweza kutusaidia kusoma.
Waefeso
Piga makofi na vigelegele kwa sababu Bwana. Tunaomba kusoma 18 pale tusikie kinasema nini kidogo tu. 18. Inasema nini? Hiyo hiyo 18. Inasema nini?
18 inasema, tena msilewe kwa mvinyo
Mwambie mwenzako usilewe kwa mvinyo, mwambie mwenzako vile. Ambapo
ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho.
bali sema amena. Mwambie mwenzako usilewe kwa mvinyo bali ujazwe na Roho Mtakatifu. Ambia mwenzako vile, ambia mwenzako vile. Hatuhitaji watu wa kulewa, maana tunajua kama kuna roho ya ulevi. Hamuyanisikia hawa hawayanisikia. Mwambie mwenzako kuna roho ya ulevi. Lakini sisi tunakataa roho ya ulevi. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Tujazwe na Roho Mtakatifu. Tusilewe sawa wanani wapagani. Maana wapagani ndio wanalewa. Lakini sisi, ambia mwenzako sisi tunajazwa na Roho Mtakatifu.
Sisi.
Na ndio maana wakati Ana alipoenda kuomba, wakati alipokuta kuhani, kuhani akamwambia nini?
Oh. Yes.
Akamwambia Ana, acha ulevi wako. Ameanisikia huko. Kuhani akamwambia Ana, acha ulevi, kwa sababu alisikia Ana iko na nini? Iko naomba kwa Roho nini? Mtakatifu. Akafikiri kama Ana amefanya nini? Lakini Ana akamwambia hapana. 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 Mimi silewi. Lakini ninajua ufunuo ile. Kwa sababu iko mtopike yangu. Sema amena. Na nataka nikwambie kama topic ambayo Mungu ametupatia kwa hii mwaka huu nafikiri itaishia hapa. Kwa sababu alitupatia ni topic ya mwaka. Kila mwaka sisi Mungu anatupatia topic. Hivi tuko tunasubiri tuingie mwaka kesho na ingine topic.
Amen.
Sema amena.
Amen.
Na nafikiri hii topic itakuwa imeishia hapa. Kwa sababu leo tarehe ngapi? Kuna baki siku chache hii topic iishe ya kukomboa muda. Basi ujipigie basi makofi na vigelegele kwa sababu hii topic inaishia hapa. Sema amena. Mungu wetu anatembea na muda. Mungu wetu ni wa muda. Na ndio maana nataka kuambia hivi, wewe mwenyewe unaingia kanisani muda wote unataka, unapoteza muda na kukomboa muda. Ameyasikia? Wewe mwenyewe uko unaingia kanisani, kanisa hapa mnaanza saa ngapi? Wewe unakuja saa 3, saa 4. Mimi nauliza, ni kukomboa muda ni kupoteza muda? Sasa umuulize mwenzako, wewe ulifika saa ngapi? Wewe ulifika saa ngapi? Wewe ulifika saa ngapi? Ulifika saa ngapi? Ulifika saa ngapi? Kama ulifika nyuma ya hiyo, maana ulipoteza muda. Kwa sababu nataka nikwambie neno. Niseme nisiseme? Sikia nikwambie, Mungu wetu ni wa muda. Anakuja saa yenyewe inafika. Ukisema mtaanza saa ngapi? Saa ngapi? Malaika anafika pale.
Amen.
Anakamata ripoti ya wale wenyewe wamefanya nini?
Wamefika.
Sasa mwambie mwenzako, sasa wewe ukifika nyuma ya saa 3 watabeba ripoti yako wala unapoteza muda? Sema amena. Ni kusema unapoteza nini?
Muda.
Maana Mungu wetu ni wa nini? Mungu wetu anatembea na muda. Usimlinganishe na mwanadamu. Nataka nikuambie hivi, kule kwetu wanakomboa muda. Mzungu anajua muda, ni mpagani lakini anatembea na muda.
Yes.
Ukisema saa 3 mzungu anafika pale saa 3. Saa mbili anafika pale.
Yes.
Ukisema saa 1 mzungu anafika mbele ya saa 1 iko pale.
Yes.
Tuko pamoja? Ukisema saa 4 mzungu anafanya nini? Wanafika hiyo hiyo saa 3 mbele ya saa, kwa sababu wanasema time is what? Is money. Lakini sasa niseme nisiseme? Sasa sisi weusi fanya hivi. Sisi weusi tushakatia akili yetu kama tukisema saa 3 ni saa ngapi? Tukisema saa 4 ni saa ngapi? Tukisema saa 5 ni saa ngapi? Sasa mwambie mwenzako fanya hivi. Hapa kuko kitu kweli? Sema amena.
Poteza muda, unajikuta unabaki, wengine wako wanaendelea mbele, wengine wanafanyikiwa, wengine wanaendelea kiroho, wewe tuko tu pale tu. Ona, angalia mtu mwenyewe anapoteza muda, anakuwa tu hivi. Mnamwona huyu? Mnamwona huyu? Nasema anapoteza muda, anaongeza muda. Anapoteza muda. Na watu wengi, Wakristo wengi, kuliko kukomboa muda, wanapoteza muda. Sio kuingia kanisani ndio kufanya nini? Kukomboa muda. Niseme nisiseme? Sio kuingia kanisani ndio kufanya nini? Mtu anaweza kuingia kanisani lakini anapoteza wakati. Tuko pamoja? Niseme nisiseme? Kwa sababu kanisani, hata nikwambie, kanisani ni mahali pa yalala, dustbin. Manake pale wanatupa kila kitu chochote. Mule mnaingia wachawi, washarati, wa uongo, wenye chuki, wenye fitina, wenye wivu, wote wako wapi? Na wote wanafanya nini? Wanaimba. Tukisema tuimbe, sema amena. Mwambie mwenzako acha kupoteza muda, acha kupoteza muda, acha kupoteza muda, acha kupoteza muda. Sema amena. Usifikiri watu wote wanaingia kanisani ni watakatifu. Hapana. Mwambie mwenzako hapana. Sio wote wote wanaingia kanisani wanaokoka. Lakini tunahitaji wapagani waingie kanisani ili wafanye nini? Wakomboe muda, waokoke. Sema amena. Kwa sababu ninajua mkanisa mna wachawi nao wako kanisa na wako naniangalia. Mkisema sema amena nao wanasema amena. Sema amena, amena. Na ni mchawi. Ukisema sema amena naye anasema amena. Cheza naye anacheza. Na ni mchawi. Tuko pamoja? Kanisani mnaingia na washarati. Angalia kitu wako naniangalia. Na wako hapa wako nafanya nini? Wako nanitazama. Mwambie mwenzako wako nanitazama. Wale washarati wako wanafanya nini? Wananitazama. Na nikisema sema amena nao wanasema amena. Nauliza, hiyo ni amina ya kweli wala ni amina ya uongo? Mwambie mwenzako acha unafiki bwana. Sema amena. Kwa sababu mnaingia kila aina ya watu na washarati wanaingia. Wanatoka kufanya usharati, wanafanya usharati usiku na mchana, na anasema acha niende kanisani niende kuomba. Unakuja kuomba Mungu wa mbinguni wala Mungu wa miungu? Ni Mungu wa mbingu wala ya miungu? Mwambie mwenzako acha kupoteza wakati bwana. Mkanisa ni mahali pa patakatifu.
Yes.
Ni kanisa la Bwana. Wakati unakuja hapa lazima ubadilike.
Amen.
Sema amena. Lazima ufanye nini? Ubadilike, usibaki yule yule jana, leo na hata milele. Maana time inatusaidia kubadilika. Mwambie mwenzako ubadilike. Muda unatusaidia kubadilisha mambo. Badilisha mwenendo, badilisha tabia, badilisha mafikara, badilisha maisha yenu. Na nimeona kama mimi mna vision. Sema amena. Biblia inasema kila kitu chote kiko wapi? Ambia mwenzako kila kitu chote kiko hapa mbinguni. Kiko hapa katika hapa kwa akili yako. Sikia nikwambie, ukitaka kubadilika inatokana na hapa. Ukitaka kuwa mjinga inatokana na hapa. Ukitaka kuwa masikini inatokana na wapi? Ambie mwenzako utajiri wote, kubadilika kote, kuishi maisha matakatifu inatoka hapa. Mungu wetu ni Mungu anabadilisha mambo. Time ni kitu kinatusaidia kubadilisha nini? Mambo, akili yetu. Usibaki jinsi ulikuwa huu mwaka, uendelee kuwa na mwaka kesho. Kwa sababu kuna baki siku chache tuingie mwaka kesho. Badilika. Kama ulikuwa mchawi, badilika. Kama ulikuwa msharati, badilika. Kama ulikuwa mongo, badilika. Kama ulikuwa na chuki na watu, fanya nini? Toa ile kitu. Mwambie mwenzako toa, toa.
Iko na chuki na mama yake, iko na chuki na dada yake, iko na chuki na mama na kaka yake, iko na chuki na baba yake, na anaingia kanisani na iko najifariji, mimi nitaingia mbinguni. Mimi nauliza, ni mbingu ya Mungu wala ni mbingu yako wewe? Mimi nauliza, ni mbingu yako, ni mbingu ya Mungu? Yako wewe. Uko na chuki na mtu na ndugu yako mwenyewe mnaimba naye na mnakuja na uko na unajua kama huyu ndugu yako hamsikilizani, una conflict naye, na wale watu wako hapa na wako wananitazama. Mimi nauliza wale watu wako hapa? Mimi najua wako kule kwetu Belgiji, eh? Wako kwa hii kanisa na wako wananitazama. Mwambie mwenzako, Sema amena. Mungu wetu ni Mungu anatembea na muda. Mungu wetu anatembea na wakati. Sasa usipoteze wakati mama, usipoteze wakati dada, usipoteze wakati kaka, maana muda unaenda.
Amen.
Lazima ukomboe muda kwa kiroho na kimwili.
Amen.
Sema amena. Nataka kukwambia kwa sababu nataka kumaliza, nataka nikuambie hivi, ndani ya muda mna vision.
Amen.
Mwambie mwenzako una vision gani? Sikia nikwambie, kama hauna vision utakuwa unapoteza muda. Kwa sababu Mungu anatembea na watu wa vision. Mwambie mwenzako vision. Kuwa na vision. Uliza mwenzako una vision gani? Mu 2026 una vision gani? Sikia nikwambie, kama hauna vision nakwambia utabaki vile vile. Tuko pamoja? Mungu anabariki mtu wa nini? Wa vision, wa maono. Sasa ukitaka Mungu akubadilishie maisha uwe na maono.
Amen.
Kuwa na maono ya 2020 nini? 6. Kuwa na maono kwa sababu muda tunamaliza muda.
Amen.
Panga muda wako, kuwa na maono. Kama ni kuolewa panga. Kama ni kuoa panga.
Amen.
Usibakie bakie tu hivi mkanisa hivi hivi tu. Nakwambia miaka itakuisha na miaka inakuisha na unazeeka na unazeeka na unasema mimi nitaolewa tu.
Panga.
Mimi nakwambia utaoaka na utaoaka. Watu watakuwa wanakutazama na ndio kisi miaka iko naenda, tutamaliza 2026 na wewe uko unasema nitaoaka tu. Nitaolewa. Hapana, mwambie mama hapana. Mwambie mwenzako hapana. Komboa muda. Sema amena. Komboa muda. Nataka nikuambie hivi, hata kutafuta pesa komboa nini?
Hey.
Mwambie mwenzako tafuta hela bwana, tafuta hela. Sema amena. Mwambie mwenzako hivi, pesa hazikuji kwa maombi, lakini pesa zinakuja mkutafuta.
Amen.
Hawa wayanisikia vizuri eh? Niende huko eh? Mwambie mwenzako pesa hazikuji kwa nini? Pesa zinakuja kwa nini? Mwambie mwenzako sasa komboa muda bwana, tafuta hela, tafuta hela. Mimi nakuambia hakuna kitu kibaya mu maisha sasa vile kumtumikia Mungu na uko masikini. Hawa yanisikia. Ninasema hivi, mama mnisikie vizuri. Hakuna kitu kibaya sasa vile kutumikia Mungu na uko nani? Mafanye. Mwambie mwenzako Sikia, mimi mwenyewe mko mnaniambia nyinyi wenyewe niko nawaambia hapa. Acha niwaambie ushuhuda wangu kwa dakika 3 wala 2. Nilitembea na maisha magumu sana mpaka nikamwambia Mungu enough.
Sina.
Mlishaka una mtu yuko navaa viatu vyenye havifanani. Mlishaka muona mtumishi wa Mungu na yuko nahubiri na viatu vina havifanani.
Havifanani.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wanamwangalia wanacheka, wanasema huyu ni masikini tu. Mtu iko natembea, iko nahubiri na hapa anatia nini? Kiraka na ninajifariji tu. Nani wako? Mwambie mwenzako nani wako kukusaidia? Sikia nikwambie, mwa hii dunia kama Mungu akukusaidia na wewe kujitoa, utabaki vile vile. Kwa sababu kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe.
Amen.
Lazima upiganishe ukomboe muda. Pamoja na kumtumikia Mungu, tafuta hela. Tafuta hela mama, kwa sababu kama hauna hela, Utakuwa hauna furaha, kwa sababu furaha, kitu kinaleta furaha ni vitu vingapi?
Amen.
Ni kuwa na Mungu na unakuwa na nini? Hela. Fanya hivi, fanya hivi. Kama hauna Mungu, hata kama utaimba hapa, ukikumbuka tu kama leo hatutakula, tutakula nini? Unaiona hiyo furaha? Unakumbuka kama leo watanifukuza, leo sina nyumba, sina pesa ya kulipa nyumba. Landlord atafanya nini? Hata ukuwe na shida. Kwa sababu hauna hela. Lakini ukikuwa na hela, mwambie mwenzako, ukikuwa na Mungu, ukikuwa na hela. Piga makofi na vigelegele Yesu. Nakwambia ukikuwa na Mungu na hela, utacheza hapa, Roho Mtakatifu ataanza kutetemeka.
Yes. Amen.
Kwa sababu gani? Unajua una Mungu na una hela.
Amen.
Sema amena.
Amen.
Kanisa lenu, tafuta Mungu na utafute hela.
Amen.
Acha niseme pole pole. Hata mchungaji wenu anahitaji mtu wa Mungu na anahitaji hizi.
Yes. Amen.
Unanisikia? Mchungaji wenu anahitaji mtu wa kujitoa kwa Mungu sana na anahitaji hizi.
Yes. Yes. Amen.
Ukitaka uone cheko ya mchungaji wenu, leta hizi.
Amen.
Utaona cheko yake. Unakuwa tu kila wakati, mchungaji niombee, mchungaji niombee, mchungaji niombee. Acha kuchokesha wachungaji bwana. Mwambie mwenzako acha kuchokesha wachungaji, acha kuchokesha wachungaji.
Amen.
Acha kuchokesha nini?
Wachungaji.
Komboa muda, mwambie mwenzako komboa muda. Ukitaka kuona meno ya mama mchungaji, kuja na kuku.
Amen.
Utaona hii meno yote ya mama mchungaji. Niseme nisiseme? Hata kukuombea, hata kuombea na upako. Sema amena. Mwambie mwenzako kuwa na maono, kuwa na maono, kuwa na maono, kuwa na maono. Sema amena. Ukiwa na maono utabarikiwa. Ninamalizia kwa hii mambo. Ndani ya kukomboa muda nimesema kuna maono. Ya pili, ndani ya kukomboa muda, kwa kukomboa muda muna sacrifice.
Amen. Amen.
Sacrifice.
Amen.
Ninakwambia kama haufanyi sacrifice utapoteza muda wako bure. Na muda utakuendea.
Amen.
Kwa sababu sacrifice ni kujitoa.
Amen.
Hata kama unaweza kuwa na maono ya namna gani, kama hujitoi juu ya ile maono, itabaki vile vile.
Yes. Amen.
Ni kama vile hii kanisa. Kama hii kanisa mna maono ya kujenga kanisa, kama mfanyi sacrifice nyinyi wenyewe, hii kanisa mtahesabia miaka iko tu vile, mwaka itaenda iko hivi, mwaka itaenda iko vile, mwaka itaenda iko hivi.
Amen.
Mimi nauliza, mnafurahia kanisa hili? Mnafurahia hii kanisa? Mwambie wenzako, Lazima ifanye nini? Mubadilishe kanisa.
Amen.
Na hii kanisa itabadilika kupitia nani? Wewe. Mwambie mwenzako mimi. Hakuna mtu atababadilishia kanisa kama ninyi hamkufanya sacrifice. Ni kama vile mtu anasema niko na hamu ya kula nyama ya nini? Ya mbuzi. Oh, mimi najisikia hamu ya kula nyama ya mbuzi. Nikikula nyama ya mbuzi kabisa na hauna hii. Nakwambia hivi, ile nyama itakuishia iko. Itapita siku niko na Mungu, nikikula nyama ya mbuzi. Kesho napita nikikula nyama ya mbuzi, Mungu, nikipata hata nyama ya mbuzi. Kesho yake itapita nikikula nyama ya mbuzi. Ninakwambia hamu itakuishia eko. Kwa sababu inahitaji ufanye nini? Fanya sacrifice ya kufanya nini? Ya kutafuta hela uze nyama nini? Mwambie mwenzako ile.
Ulaya inahitaji nini? Sacrifice, ndio pesa. Ni pesa tu. Nasema Ulaya ni kwenda ni pesa tu. Mwambie mwenzako Inabidi kutafuta nini? Passport. Mwambie mwenzako hata kutafuta passport. Kisha baadaye ni nini? Pesa ya nini? Inaishia pale. Mimi nauliza inaishia pale? Inahitaji nini tena? Pesa ya ndege. Kama hautafuti vile, ninakwambia miaka itakuishia na uko unatizama nitaenda ka Ulaya, nitaenda ka Ulaya, nitaenda ka Ulaya. Watu wako wanakuangalia, tutaenda ka Ulaya, nitaenda ka Ulaya. Oh, mimi nitaolewaka tu, nitaolewaka, nitaoaka. Mimi nitaoa. Hauna plani, hauna hela, nitaoaka tu. Nitaoa na uko na yoka. Nitaoaka tu. Miaka itakupita na unasema nitaoaka. Simama tuombe Mungu tunamaliza. Simama tuombe Mungu, niachie mke wangu aendelee. Tia mkono wako juu, nikaribishe mhubiri wetu ambaye atatupatia neno la Bwana. Funga macho yako. Funga macho yako. Mwambie Mungu, niko hapa. Unisaidie kukomboa muda. Nisipoteze muda wangu. Maana siku inakuja wewe unarudi ya kuchukua kanisa lako. Anza kuomba Mungu. Mwambie Mungu, niko hapa. Mungu nisaidie, nikomboe muda, niwe na maono na nijisacrifice kwa ajili ya hii maono ili nione utimilifu wako. Omba, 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 omba kwa hii maneno. Mwambie Mungu akupatie, akusaidie kukomboa muda, maana pasipo wewe hautaweza, pasipo yeye hautaweza. Mwenye atakuwezesha kukomboa muda ni yeye pekee. Mwenye atakuwezesha kuwa na maono ni yeye pekee. Mwenye atakuwezesha kufanya nini? Kujisacrifice katika maisha yako ni yeye mwenyewe. Mwambie Mungu anisaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie.
Haleluya. Haleluya. Sijui hivi nabakiza na muda kidogo tu. Labda angeendelea sababu yeye ana mambo mengi sana. Lakini atarudi. Basi bila kukawia, tumeshaomba, tumeshaimba. Acha tusome kwa haraka neno la Mungu. Nina ujumbe mfupi tu. Nina ujumbe